Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mjadala naona umeweza kupamba moto kuhusiana na kama serikali isimamie gharama ya matibabu kwa wagonjwa baada yao kufariki, na kuna wengi ambao wameweza kutuma jumbe zao. Mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema nawasalimu sana, asante kwa hiyo hoja ya Moha. Ningetaka na naomba hivi, mbunge anapoendelea na huo mswada ni hoja pia atuangalilie swala la haki ya wagonjwa hospitalini, maana wagonjwa wengine wanafariki haraka sana kwa sababu hakuna anayewashughulikia vilivyo na mazingira pale ni filthy. Naam, kuna zingine hapa. Kuna mmoja na anauliza hospitali zina pesa lakini wakinunua dawa zinaenda kwa kemisti zao wenyewe, si hospitali. Mwingine anasema nampongeza Mheshimiwa Ali kwa hoja aliyowasilisha bungeni. Shida ninayo ni kuwa wasimamizi hospitalini wanamlazimisha mgonjwa alipe kiasi fulani kabla hajatibiwa. Mwingine hapa anasema hata Kakamega General Hospital wengi wamekabiliwa na gharama za kulipia maiti. Ni Morina Tamba akiwa Kakamega. Kumbuka ni hoja ambayo inahusiana na hospitali za rufaa. Kwa hivyo anauliza mbona basi msiweze kujumuisha pia hospitali zile nyingine za umma. Lakini kabla ya kuweza kupata majibu kutoka kwa wageni wetu hii leo, hebu tuweze kuangazia taarifa niliyoandaa awali kuhusiana na yale mahangaiko ambayo wagonjwa wanaozuiliwa hospitalini kwa kukosa kulipa bili wanayopitia na pia mahangaiko ya jamaa zao wakati ambapo wanajaribu kutafuta zile pesa kuhakikisha kuwa mgonjwa wao ama mpendwa wao anaachiliwa baada ya kutibiwa. Ruth Kamanthe anaelekea katika kituo cha magari Kayole ambapo anaabiri gari kuelekea hospitali kuu ya Kenyatta alipo mamake Sabina. Mama huyo alitibiwa hospitalini Kenyatta Septemba mwaka uliopita, lakini hajaweza kuondoka humo kutokana na deni la matibabu la zaidi ya shilingi 500,000. Hata hivyo, safari hii si ya kila siku kwani hana kazi na hawezi kwenda hospitalini mikono mitupu.
Lazima nitafute fare, lazima nitafute kitu yenye naweza kumpelekea kama chakula.
Mamake alifanyiwa upasuaji wa kichwa na koo, walihitajika kutoa shilingi 150,000 kabla ya operesheni kufanywa.
Wakatuambia tumpeleke private ndio aweze kutibiwa kwa haraka, juu hapo chini hapo kwa serikali itaenda slowly by slowly, so mama anaweza kuwa ameafektiwa kichwa yake.
Iliwabidi wauze shamba kupata pesa hizo.
Venye mamangu alikuja akatibiwa, akafanyiwa hizo operation mbili, ikakuja ikafika 500,000.
Baadaye walichangisha pesa na kupata 70,000 zaidi. Oktoba tarehe 4 mwaka jana, Sabina akatolewa wadi ya kibinafsi na kupelekwa ya umma. Mbali na bili ya 500,000 inayomsubiri, 64,000 zimeongezeka katika wadi ya umma aliko sasa.
Kama tungekuwa na uwezo tunaweza lipa hii do, tungekuwa tumeshalipa kitambo.
Sasa hapo babake anakunywa pombe, ni mgonjwa anakunywa pombe, wale watoto wengine wako hapo tu ni kusulula kusulula kusulula.
Sabina pia hana kazi na hutegemea vibarua kama mwanawe. Mume wake amesajiliwa kwenye bima ya kitaifa ya afya NHIF, lakini hajaweza kutoa ada ya kila mwezi tangu mwaka wa 2009 alipopoteza kazi. Hata hivyo, kadi yake ilipata idhini ya kutumika upya mnamo Novemba mwaka jana, lakini NHIF haijaweza kulipia bili yote. Hospitali Kuu ya Kenyatta inafahamu masaibu ya Ruth na mamake Sabina yanayolandana na ya wagonjwa wengi wasioweza kulipia matibabu. Kupitia barua aliyoandika Ruth, kamati inayoshughulikia masuala hayo inatarajiwa kuwa na kikao Jumanne kujadili jinsi watakavyosaidika. Hadi wakati huo, Ruth na mamake wana matumaini tu kuwa imani yao italainisha mioyo ya wasimamizi Kenyatta na kuwapa afueni ya deni hilo. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.
Na wanasema tembea waulize ndio utajua kile unachopitia. Ndio Mashirima aliweza kufanya, na ni mmoja tu ni baadhi ya tu ambao wanapitia, lakini kuna watu wengi ambao wanataabika. Hata hapo tunapozungumza hivi sasa kuna mtu ambaye ana bili ambayo hajui atailipa lini na ataanzia wapi katika hospitali hizi za umma na hospitali za rufaa, na kuna watu ambao pia miili yao japo wana sheria inasemekana kwamba haimruhusu mtu kuzuiliwa, lakini ipo miili imeweza kuzuiliwa, si mmoja wala sio miwili.
Ambayo iko hospitalini, maanake anayezuia pia na sababu zake. Ni hoja ambayo tuna imani kwamba kamati ile itaweza kuipokea na kuweza kuikumbatia na baadaye labda wizara iweze kukumbatia. Lakini kuna wengi wanauliza, Mohamed Ali anauliza mbona Mohamed Ali akaweza kuzungumzia tu mili ili hali wanasema hata wao wenyewe huduma na kulipa ile ada ya matibabu na kwa kibarua. Anasema mbona ino hoja isingejumuisha kwamba anapofariki bili futuliwe na anayetibiwa na pia akapona na hawezi kulipa pia ifutuliwe. Maana tumeweza kuona visa vya watu pia wanataka kuweza
Wajua Rashid, mtoto hazaliwi akaanza kula chapati. Unaona mtoto atatambaa kwanza, atanyonya pole pole. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa mara moja, na kama ni mtu amekuwa akinisikiza, mwaka uliopita niliweza kuleta nyingine katika bunge ya kusema ya kwamba serikali lazima ijenge katika kila kaunti hospitali ya rufaa moja ili wananchi waweze kufikiwa, na pia ku upgrade hizi za level 5 ambazo ni 11 kuzileta juu ili mwananchi wa kawaida aweze kupata hizo huduma. Najua kuna matatizo katika hospitali za umma. Ukienda hizi za serikali utapata foleni, utapata hakuna vitanda, utapata watu wanalala chini, utapata hakuna dawa, idadi ya madaktari ni wachache, nesi ni wachache. Najua hizi shida zote, nimekuwa nikitembea dunia hii Kenya, naijua vizuri, naelewa. Lakini machungu zaidi ni pale ambapo umepitia haya mateso yote, sasa unanyimwa mwili. Unaona kama yule ambaye alienda akaiba mtoto wake. Nilipokuwa nikimtazama kwenye runinga, nilisema huyu ni mwizi wa haki. Huyu ni mwizi ambaye anataka haki yake, kwa sababu kazi anayofanya yenyewe ya kutoa mitaro, uchafu nini, mtoto ndo huyo unazuiliwa mtoto. Sasa ukizuia mtoto ndio utafanya nini? Utajenga nyumba? Ndio utafanya. Kwa hivyo yeye alipoenda kuiba, imefika mahali umefanya Wakenya, umewasukuma kwa ukuta, hawana lingine ili kuchukua nini.
Kuna swala moja naweza kulizungumzia kwamba unapokuwa unapata matibabu hospitalini alafu ukalemewa kuweza kulipa, lazima uweze kutoa mwingie katika mkataba. Kuna watu wengine wanapeleka hata labda pengine cheti chake, hatimiliki ya shamba anapeleka, anasema nikimaliza nitakuja kuchukua. Na kuna wale ambao huwezi chukua chochote kutoka, maana anakuambia kwanza nimeshindwa kulipa na sina chochote kwa sababu mimi mwenyewe ni mbangaizaji, na ile hospitali itamsaidiaje? Kwa sababu hii hospitali kama alivyosema, nataka tuweze kuelewana, maana sio kila Mkenya atasema kwamba nitaenda nimeweza kuambiwa, kwa sababu hauambiwi kwamba upewe mgonjwa amepona uende naye, lakini lazima kuwe na mikataba kwamba utaweza kulipa. Si kwamba ile ni bure, ni kwamba unapewa nafasi ya kwenda zako nyumbani, lakini utakuja kulipa baadaye. Na huu utaratibu wa kulipa lazima kuna stakabadhi utupe ili tujue kwamba kweli utarudi kuweza kuchukua. Lakini kama ni kauli kwamba nitarudi tu, asiporudi utamfanya nini?
Si kauli.
Kwa hospitali pia zina haki wakati mwingine kufanya anachokifanya kwa wale ambao hawana kitu cha kuweza kumpa Daktari Mwachonda kwamba naondoka, nimetoa hichi nitakurudi kuweza kulipa.
Si kauli. Rashid, si kauli. Kuna kama mimi ukitaka kujua nafanya kazi wapi, nitajitambulisha. Mimi ni fulani, wewe ni Rashid, unafanya Citizen, bili yangu imefika hivi, siwezi, nipatieni muda. Kutakuwa na ile utaratibu wa jinsi ambavyo utalipa. Ni kama kuchukua mkopo kwenye benki, kuna njia ambayo utanini. Pili, kuna huyu mlalahoi kabisa, yeye ni mtu wa kibarua, hana kazi. Hana kazi, hana lolote. Yeye mwenyewe hutegemea, hutegeshea kila siku vile atapata. Huwezi mlinganisha huyo na mtu kama wewe ambaye ana kazi. Yule ambaye unaona maisha yake, hata utamuona tu kutoka aanze kuleta mtoto mpaka vile anavyotaabika, utaona tu huyu mtu ana uwezo na hana kazi. Lakini wewe unaye kazi, una jukumu ya kulipa. Kama umeshindwa, utasema mimi nafanya hapa kazi, hii ndio idhibati yangu, barua kutoka kwa mwajiri wangu ndo hii, na nitalipa katika kiwango hii. Mnaingia katika mkataba na hospitali. Sasa hapo ukivunja sheria, hospitali ina haki ya kukufuata. Lakini sisi tunazungumzia wachochole. Kisha ifahamike, naona watu wengi wanauliza kwenye mitandao, si hospitali zote za umma nchini Kenya. Sisi tumeleta hoja ya hospitali ya rufaa ambazo ni 8 kama sijakosea, ni 8 Kenya nzima. Kwa hivyo watu wasifikirie ni zile hospitali zingine zote. Hizi 8 tumesema zina uwezo.
Uwezo wa kuweza kufanya. Na kuna watu wanasema kwamba uone kwamba kabla ya kuweza kuchukua simu, uone kwamba ili swala kati ya hizi ajenda nne, ili swala la afya ambalo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imeweza kulikusudia kuweza kulifanya kabla ya kumaliza hatamu yake. Kuna baadhi wanasema kwamba hii ndio suluhisho ya shida kama hizi zote. Je, mnakubaliana na hilo kwamba labda pengine tukiwa tunajadili hili ni kwamba hii ajenda hizi ajenda nne, afya ilivyokusudiwa kuweza kutekelezwa itatua shida hii ambayo ameweza kuleta bungeni na shida nyingine zote nchini Kenya?
Ni kweli ya kwamba tukitekeleza ile tunasema universal health coverage, basi tutakuwa tukitekeleza kote nchini, tutakuwa tumepiga hatua ya kuhakikisha ya kwamba kwanza hakuna mgonjwa ambaye anaweza kuzuiliwa baada ya kutibiwa, na pili kuna njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba wale wagonjwa wanaaga, basi kama kuna bill, kuna njia ya kutatua hiyo bill. Lakini tukumbuke ya kwamba hatuwezi tukangoja tuvunje haki za watu, tuzuie wagonjwa ambao tayari wametibiwa, ama tushikilie mwili tukisema ya kwamba tutangoja hadi ile wakati serikali itafanya nini, itatekeleza ile universal health coverage. Lazima tuwe na suluhisho za kwa sasa, na tukikumbuka ya kwamba mwaka wa 2015 hospitali ya Pumwani ilipelekwa mahakamani.
Utaniwia radhi ni kuzuilia kidogo tu, Martin, naweza kuchukua Douglas wa Kisumu kwa njia ya simu ataweza kuchangia, alafu nikupe nafasi uweze kuendelea kuhusiana na yaliyojiri mwaka 2015. Douglas, kama unapata wa Kisumu, kauli yako ni ipi katika mjadala wetu wa leo siku?
Mjadala ya leo.
Mzuri sana Douglas, karibu.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi hali. Huyu mbunge saa zingine mimi nampenda sana kwa kauli yake. Halo.
Nakupata, endelea Douglas, nakusikia.
Sasa nilikuwa nataka kumuuliza hivi, yeye anasema maiti isizuiliwe. Hapo ni vizuri kweli. Na mimi nilikuwa nataka kumwambia hivi, before huyu mtu akuwe maiti, unajua alikuwa ameteseka sana. Ili inafaa ikuwe matibabu ya kutosha, alafu madawa ikuwe kwanza, ili huyu mtu asikuwe maiti, yaani ikuwe kuna madawa kabisa kwa hospitali. Kitu kingine, wakati unapata unatoa ile mwili hospitali, unapata tena ni kama kuna kitu kama biashara. Unaona sasa?
Asante sana Douglas toka maeneo ya Kisumu. Tutakuwa tunaweza kuuliza hilo swali, na nasema kwamba tuweze kuhakikisha kwamba mtu anapata matibabu bora, madawa ya kutosha, asifikie picho kiwango cha kuweza kuaga dunia ndio asiweze kutaabika na hilo, tutakuweza kulizungumzia. Lakini pole kwa kuweza kukatiza. Alikuwa anazungumza kuhusu yaliyojiri mwaka 2015.
Nilikuwa nazungumza kwamba mwaka 2015 kama Center for Reproductive Rights, baada ya kushtaki hospitali ya Pumwani kwa kuwazuilia wagonjwa ambao walikuwa wametibiwa, Mahakama Kuu iliamuru serikali ya kwamba serikali kwanza iweke sheria na mikakati na mipangilio ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mgonjwa ambaye ameshindwa kulipa ada za hospitali amezuiliwa. Pili, ya kwamba sababu kwa wakati huo serikali ilikuwa imeanza ile mpangilio ya matibabu ya bure ama afya ya uzazi ya bure kwa kina mama wajawazito, iweke mikakati kuhakikisha kwamba huduma hiyo imetekelezwa na maternity services zimepatikana kote nchini kulingana na ile sera ya serikali. Tangu mwaka 2015 Wizara ya Afya haijatekeleza maagizo ya mahakama. Ile inafanyika saizi ni kwamba tunaona bunge imeamka. Bunge inatekeleza majukumu yake kujaribu kusukuma Wizara ya Afya na county kutekeleza majukumu yao ipasavyo kisheria. Na lile linafaa lifanyike kwa sasa ni kwamba sio ati kabla mikakati ya kulipa ile deni iwekwe, sio eti ya kwamba tunasema ile hospitali ya umma ama hospitali ya mtu binafsi haina haki ya kukusanya deni. Lile tunasema jambo la kwanza, usizuilie mgonjwa ambaye ametibiwa, usizuilie mwili. Weka mikakati ya kufanya nini, kutafuta lile deni. Hatua ya pili ambayo baada ya kuidhinishwa kwa mswada huu na Wizara ya Afya kuweka mpangilio sahihi ni kwamba kama ni deni katika hospitali ya umma, ni njia gani itafanya nini, itapata kulipwa.
Kuweza kuzuilia. Bila shaka najua kuna madaktari ambao pia nao wanaweza kuchangia wanapozungumza kwamba pia ili wao kuweza kuhakikisha wanatoa huduma sawa, ni kwamba lazima masuala yao yaboreshwe, na jambo la msingi ambao anasema kwamba kiongozi ajue ni kwamba huduma za afya kuwa bora lazima kuwa kuna ubora hospitalini. Nalizungumzia hilo maana madaktari kama wanasema kwamba mazingira wanaofanyia kazi pia sio mazingira mazuri kwa wao kuweza kutoa huduma bora.
Na ni vizuri hilo limetajwa na kwamba hivi juzi tu tumekuwa na ripoti ambayo ni utafiti ulifanywa nchi ya UK ambako walitoa kwamba ni muhimu kwamba madaktari na wauguzi wale wafanyikazi katika hospitali wahakikishe kwamba yale mazingira yao ya kazi ni ya hali ya juu ili wao wenyewe waweze kutoa huduma ambazo ni bora zaidi. Na ukweli ni kwamba tatizo ambalo tunajaribu kutatua na tunajadiliana hapa, kuna ajenda nne ambayo afya ni moja yao. Ukweli ni kwamba hii ajenda nne ambayo afya ni moja yao Haitoweza kwa sasa hivi tuseme kwamba ati tukishafika hapo tutakuwa tumetatua kila kitu.
Tatua kila kitu.
Sio, haitawezekana kwa sasa. Lakini la msingi ni kwamba tunatatua tatizo gani? Kina cha tatizo hili ni kwamba tunatatua tatizo la kiuchumi katika nchi yetu. Kuna watu wanapata mali zaidi kuliko wengine, wengine wako chini. Nafasi za kazi ziko adimu, kwa hiyo kuna watu hawana kazi kiasi cha kuwa kwamba akiwa mgonjwa hawezi kujisimamia.
Uweze kujisimamia.
Kwa hiyo bado jukumu larudi kwa serikali, lakini tuseme jukumu larudi kwa serikali haimaanishi kwamba ni serikali peke yake, pia sisi tuna wajibu wetu na tunafaa kuwajibika. Kwa hiyo ameongea kwa mahakama ilitoa uamuzi. Mahakama kweli, kusema ukweli, Kenya hii tunajua kwamba mahakama inaweza kutoa uamuzi na uamuzi ubaki hivyo kuwa ni uamuzi wa mahakama, na kwamba watu bado hawataki kutekeleza.
Usiweze kutekelezwa.
Kwa hiyo la msingi kwanza tunatatua tatizo la kiuchumi. Pili, kwamba tuwe na ile tunaita goodwill kwa wanasiasa, maana wao ndio wanaoamua nini linafanyika nchi hii. Kwanza tuanzie hapo, na ni vizuri Moha amepeleka hoja. Kwa hiyo pale kwanza tuanzie hapo, wote wakubali kwamba hili tatizo tutatatua kwa njia hii.
Wazungumze kwa sauti moja.
Kwa hiyo sasa tuweke mikakati, ama sivyo tutazungushana hapa, maana wagonjwa watalalamika, sisi tutalalamika. Na la msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba, na tatizo kubwa Kenya ni kwamba tuna hospitali za umma na hospitali za kibinafsi. Si jambo baya, ni jambo zuri, lakini wakati serikali inaacha uwajibikaji wake kuhakikisha kwamba serikali za umma ziko sawa sawa na serikali za kibinafsi, ndio chanzo chingine cha tatizo hili. Kwa hiyo iwe ni kwamba kama unataka kwenda hospitali ya kibinafsi ni wewe mwenyewe umetaka kwa hiari yako, lakini ukienda hospitali ambayo ni ya umma hakuna tofauti.
Sema kitu, lakini kule kuna huduma bora. Hakuna tofauti.
Tukifika hapo tutakuwa tumetatua.
Tumeweza kufaulu. Na ameweza kusema kwamba ile siku utaona kwamba hospitali ya umma ni sawa na hospitali ya kibinafsi, itakuwa serikali imeweza kujitahidi pakubwa, na hapo ndio utakuwa ni mwanzo wa kuweza kumaliza shida zetu. Kabla naweza kumpa nafasi Mohamed Ali kutoka kauli yake ya mwisho ili kuweza kumwachilia achomoke, tuweze kuzungumza na Jared kutoka kaunti ya Nairobi kwa njia ya simu, alafu tuweze kuendelea na mjadala wetu. Jared. Na mtani ya radhi Jared Kamukunji sikuweza kumpata, lakini akisharudi kwa simu tutaweza kuzungumza naye. Umeweza kusikia hapa, inaonekana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafungamana na hii hoja umeweza kuizungumzia. Na sasa hivi ni kwamba ni matumaini ambayo bado hayajazaa matunda, kwa sababu kama unavyojua kwamba sheria inasema kwamba mtu asizuiliwe, lakini ushashuhudia ni kwamba watu wengi wanaweza kuzuiliwa. Hili ambalo nalizungumzia wewe Mohamed Ali, endapo halitaafikiwa, hatua utakayochukua nyingine ni ipi kwa nguvu mlizonazo bungeni kuhakikisha kwamba huyu mwananchi anasaidika?
Hata sijafikiria kama inaweza kataliwa. Wale wanakaa kwenye kamati ya afya ama wizara, labda wawe na chuki na nchi, kwa sababu mtu yoyote atakayekataa mswada kama huu, mtu yoyote atakataa ile mswada tulileta hapo awali hospitali ziongezwe, basi si mtu wa kawaida. Sijakaa hata siku moja nikafikiria inaweza kataliwa, lakini hii ni Kenya, ina vituko, ina mambo mengi. Ikikataliwa tutajua tutakuja na njia gani, kwa sababu njia bado zipo. Lakini katika kamati ya afya sidhani kama bado tunawadai, kwa sababu tunawadai ile ya kwanza ya hospitali ya rufaa ambaye nilifanya mwaka uliopita. Wanafaa wamalize na kuhakikisha kwamba zimeanza kujengwa. Na nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita katika sehemu fulani tu alisema hospitali kama tatu zianze kujengwa. Alipatiana idhini akitaja Mombasa ya kwanza, nadhani Nyeri na sehemu fulani kule Rift Valley. Alitoa idhini ianze kujengwa na mpaka saa hii hawajaanza. Kwa hivyo tutafuata sheria. Hoja imepita bungeni, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaenda katika kamati ya bunge tuone watafikisha wapi. Wakiondoa iende kwa wizara, tutaifuatilia, hatutalala.
Je, uone kama ni fursa kuweza kutumia bunge lile lile kuweza kujiuliza swali kwamba ni kwa nini wananchi wanazuiliwa wakati wameweza kupata matibabu na wamepona na hawana uwezo wa kulipa, wanazuiliwa. Ni kwa nini mili inazuiliwa katika hospitali zetu za umma wakati sheria inasema isizuiliwe? Hamuoni kwamba lazima mrudi bungeni muweze kujiuliza kwa nini haya yanafanyika wakati sheria imeweza kufutilia haya?
Nadhani ni kutojua na pia ni udhalimu. Kwa sababu ya ufisadi, kila mtu anaona ana nguvu ya kufanya jambo fulani. Ufisadi ukianzia juu, hata ule wa chini atacheza ufisadi. Kwa hivyo labda kuna mtu anapata pato lake pale, anaweza kuambia bana, mimi nitakusaidia. Wadaiwa pesa ngapi? 20,000. Wewe nipe 10, mimi nitakupatia maiti yako. So labda ni biashara inafanywa na ni ufisadi. Na mimi nakubaliana na kauli mbiu ya kila Mkenya ya kwanza, tatizo la taifa hili ni ufisadi. Hili ni nchi ambalo ni tajiri zaidi. Saa zingine hata namuuliza Mwenyezi Mungu, hii nchi haifilisiki, kila siku kuibiwa tu. Pesa zaingia zatolewa, zaingia, na nchi bado iko imara.
Tatizo kubwa ni ufisadi. Pindi tutaweza piga vita ufisadi, tutashinda, lakini hatuwezi piga vita ufisadi kwa sababu ufisadi ni kila mtu anahusika sasa.
Wala tusiombe Mungu tufilisike, wacha zinapokwenda zingine zipatikane ili na sisi tuweze kusukuma gurudumu la maisha. Lakini kwa kweli ni swala nyeti ambayo imeweza kuletwa, ni hoja muhimu sana. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hoja ile imeweza kutoka bungeni, ipo katika kamati ya bunge. Tuweze kusubiri itafanya majukumu yake vipi, alafu baadaye wizara itaweza kuweza kutuambia kama ameweza kuona kwamba iwe sheria au la. Lakini cha msingi ni kwamba tunapozungumza hauruhusiwi ama haulazimishi kuweza kuzuiliwa wakati umeweza kupona, ili mradi tu kwamba kuna utaratibu kati ya wewe na hospitali na familia yako kwamba mtaweza kulipa kwa awamu hizi, mtaweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na pia vile vile mili hairuhusiwi kuweza kuzuiliwa katika hospitali za umma, pia vile vile wakati kuna utaratibu. Lakini cha msingi ambacho ni changamoto ni kwamba lini itafikia wakati kwamba anaingia katika hospitali za umma haoni tofauti na anaingia katika hospitali za kibinafsi. Maanake licha kwamba gharama ni juu ya juu, lakini unakimbilia gharama ya juu kuliko hii nafuu. Maanake wenyewe wanasema nafuu inadhuru.